Kwenye kufanya hivyo tunalenga, hatuwezi kufanya Bembe sana. Naona kuna compare hapo, kuna Vibration to the World na Bembe to the World. Kwa nini Vibration tuseke Vibration afu tena tunamalizia na Bembe? Kwa Vibration to the World, Bembe to the World. Kwa hapa kuna muziki aina mbili, Vibration to the World na Bembe to the World. Vibration sisi wenyewe, unaelewa? Bembe to the World ndio wamejaa wengi, nafikiri unajua. Alafu kuna CO wao. So amna kuna CO wao Bembe to the World, nafikiri wanamjua.
Waga tunazingatia vibe, waga tupo serious na kazi. Yeah. Na isitoshe kwenye video bro, Etoro mwenyewe alizungumza, hajawahi kuona wasanii kwenye serious, yani kwenye serious wa kazi kama sisi alizungumza. Kwa tuseme mziki mzima tuje tutange kwanza video au audio, sidhani. Sema kuna vingine vitu vinachangiza tu, lakini sidhani sisi tunaweza kuimba mziki wowote ule duniani ambao unafanyika duniani, kwanza Kihindi, kinini, tunaweza kaimba mziki wowote ule. Yeah. Tunaweza kushoot namna yoyote ile, kushoot. Kwa tunaweza kufanya vitu ambavyo haviwezi, na ndio kwa maana tunaweza kufanya video ambayo sasa hivi sijaona nani video kubwa kama Supu sasa hivi. Na tena sisi wenyewe ndio tutaipindua ile video.
Ibra, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Ibra, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Vibration kwa ujumla. Ina maana nikizungumzia Vibration ninazungumzia Balenciaga pamoja na Shoba Shoba. Nipo nao hapa, kuna mengi ambayo yapo na tumeona ukimya kidogo tukaona kwamba sio mbaya, ngoja nije nipigie story. Kikubwa ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kaa nami mwanzo mwisho, kuna mengi ambayo utafahamu kuhusiana na Vibration kwa ujumla. Ibra, mambo vipi?
Kama kaa ndugu yangu.
Harakati zinaenda.
Shwari.
Upoaji mwingi sana.
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwa mtu mwingine akimwangalia Shoba Shoba anamuona kama pia anaumwa. Kuna uzima lakini
Uzima huo.
Sana.
Sana tu.
Kwa mtu ambaye anataka afahamu kwana. Akikuangalia kwa haraka haraka unafikiria kitu gani?
Sifikiri chochote. Sema tu bado nimetoka kuamka saizi.
Okay. Majira ameshasonga haya.
Jana nilala nyuma sana.
Ugumu wa nini, wa kazi au wa kitu gani?
Kuna vitu nilikuwa navichekicheki mtandaoni kwa nikalala nyuma.
Mwibie siri kidogo apate kuelewa kwamba bwana japokuwa nini Vibration ya sasa hivi wanafuatilia vitu fulani.
Asi mtandaoni tu nani unakuta unakaa tu unaangalia vitu mtandaoni kule.
Sawa, mara nyingi sana watu wanazoea kuona Vibration wakitoa ngoma, ukimya unakaa kwa muda mrefu. Hivi ni ipi siri kubwa ambayo huwaga mnayo kwenye utendaji wenu wa kazi?
Yeah, unajua kwenye kuupload kazi waga ina sometime na unaangalia kwanza kazi ambayo inavyotembea. So huwezi kupost back to back kisa tu post ngoma ziwe nyingi, hapana. Unaangalia kazi kwanza, hii kazi bado inafanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri muda wake, ukipoa nini tunaachia nyingine. Yeah, kitu kama hicho mzee.
Kwa mtu ambaye anaona huo unani, yani tuseme mzunguko mzima, mtu akiona mzunguko mzima ambao huwaga mnaofanya. Hivi kwa wewe ukitaka kumuelewesha zaidi, ili apate kuelewa kwamba Vibration bwana ni watu wenye misingi kama na hii, unawezaje kumwambia kitu?
Yeah, sisi misingi kivipi?
Misingi ya kikazi, si unajua mpaka mje kuachia, kuna ule muda ambao mnaacha unapita, ijapokuwa ndio ngoma inaiti, lakini watu huwaga wanasemaga, mbona kama wamekaa kimya, labda idea bado wanazitafuta.
Hamna, sisi kwenye kuupload kazi wakati tunaangalia kazi, tusubiri kwanza ifanye, yani ifanye vizuri, na kama haijafanya vizuri tuna upload nyingine. Hatuwezi kaa kimya kisa eti kwamba nyimbo so tumekosa nyimbo ndani sijui nini, hapana. Tuangalia kazi hapa Supu bado inafanya vizuri, bado watu wanafuatilia vizuri, kwa hiyo inatembea in short. Tusubiri muda wake upoe, ikishiwa nguvu tunaachia nyingine, si hatupoi. So tunaachia kazi bado ngoma inafanya vizuri, afu tena tunaachia nyingine, utavunja nguvu ya kazi. Yeah, kwa hiyo ndo halisia Vibration. Yeah.
Sawa. Bwana, mara nyingi wanasemaga kwamba watu wakikaa karibu, ina maana watu wakiwa na ushirikiano huwaga kuna yale ambayo huwaga yanatokea. Kama vile kupishana kauli, kuzungumzia mwingine kwa ubaya. Hii ishawahi kutokea kwa upande wenu?
Hapana. Yeah, na ndio maana tuko hivi yani. Na ndio maana siku zote watu wanatuona tuko sambamba kwa sababu haija kutokea hizo kama hizo. Yeah.
Kwa ukubwa zaidi, kitu gani ambacho huwaga Balenciaga akikifanya kwa upande wako unaona kwamba hichi kitu bwana asema tu tunavumiliana, lakini kwako wewe huwaga kinakuumiza?
Sijaona.
Hakijawahi kutokea?
Yani sijawahi kabisa.
Kitu gani ambacho huwaga unamfichia Balenciaga na kwa upande wa kazi? Maana tukiangalia kuna yale mtu mwingine anajiweka kama star mwingine kumzidi mwingine kiasi kikubwa.
Hapa Vibration hakuna eti unavimbia mwenzako, hakuna kuvimbia mtu yani. Yaani hapa ukiwa hapa Vibration yani unakaa tu normal, tunakaa normal sote yani. Kwa kwenye kuficha mtu kitu haina sidhani kama inaweza tokea kwa sababu tuko kwenye kazi. Yani ni vibe vibe to vibe. Yeah.
Sawa. Bwana Vibration mara nyingi tunawaona kwenye muonekano tofauti tofauti, na maana tukisema tofauti ni yule wa kujikubali muda wote, si unaona vitu kama macheni muda wote, makofia, mnapiga pamba kali kwa muda. Hii huwaga inazingatiwa na nyinyi wasanii au ni moja ya mikataba ambao huwaga mlijijengea kwa mtu ambaye anawasimamia?
Unajua kila msanii ana lifestyle yake. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kuzingatia muonekano cha kwanza. Kuzingatia muonekano. Cha kwanza inatakiwa tuwake. So nakaa ovyo ovyo nini. Kuna watu hawazingatii muonekano, wazingatie vitu vingine. Kwa hiyo kila mtu na lifestyle yake. Yeah.
Hivi wewe na Shoba mlikutana kwamba nyote mnapenda kuwaka au tuseme mmoja ni mwalimu wa mtu mwingine kwenye upande huu wa kuzingatia mavazi?
Unajua sina Shoba hatujakutana kwenye mziki. Tumekutana kitambo sana kabla hata hatujaanza kuimba. Kwa hiyo lifestyle ya kuwaka ya hivyo yani ni kitambo sana mzee. Yeah.
Hivi imekuwaje kwanza tuseme kwamba mlikuwa marafiki ndio mkaja kusema kwamba bwana tuingie kwenye mziki, au tuseme kwamba kila mtu alikuwa kivyake ndio mkaamua sasa muungane mfanye kitu kimoja?
Hamna, kitambo sana tulikutana mbona tofauti na mziki. Kwa hiyo tulikuwa marafiki in short, kitambo sana. Sema tulikuwa tunafuatilia vitu fulani, maybe kama production, kufuatilia mziki tu kwa ujumla yani. Yeah, kitu kama hicho mzee.
Nafikiri watu wakiwa pamoja kuna mmoja ambaye huwaga anajuaga, yani tuseme anajua sana kumzidi mwingine, kwa sababu wote hamwezi mkawa na kipaji kimoja. Hivi kwa upande wa mavazi kwa wewe Shoba, Balenciaga huwaga anakuambiaga mwanangu hiyo kama vile haijapendeza au fanya hivi change na ile njia fulani ya kukushauri?
Hajawahi kutokea yani. Yaani nikipiga hiyo yani ni moja kwa moja vema, moja kwa moja vema, kwa sababu sisi ni wabaya kwenye kuvaa bro.
Inakubalika.
Sisi ni wabaya sana yani. Sidhani labda sidhani kama hapa msanii yote ambaye waga na drip kushinda Vibration. Sidhani, sijawahi kuona. Kwa sisi tukisema eti tuamue sasa tuanze kudrip rasmi, oya bro mtakimbia. Sisi waga tunazingatia mavazi sana.
Hivi kwa upande wa umesema kwamba kwa hapa hapa nyumbani hayupo.
Hakuna.
Hakuna ambaye yupo kabisa.
Hakuna. Yaani wewe unaweza ukavaa gharama sana, lakini sisi tukachukua tu kidogo tu tukakufinya.
Ikawa kama vile unyama.
Unyama.
Sawa. Bwana, mara nyingi sana kuna watu ambao waliwahi kuni test wakaniambia bwana Suma Kimwanya, Vibration mara nyingi huwaga ni watu ambao wanapiga nyimbo tofauti tofauti, lakini ni kitu gani ambacho walifikiria mpaka waje kutoa supu? Hivi kwa wewe mfano, sawa, unawezaje kumueleza yule mtu kuhusiana na ile ngoma ya supu? Maana labda idea zilikuwa nyingi mpaka mje kufikiria supu na mje kuwapa watu supu, ina maana kuna kitu ambacho mlikiona hapo katikati, kilikuwa ni kitu gani?
Kwanza supu, nafikiri supu ilikuwa lengo la kutoka supu ilikuwa kipindi cha mwaka mpya. Mwaka ya kwa tuliangalia tutafanya vitu gani ili tutagi ile vibe ya watu. Unajua kipindi kile watu waga wanakula sana nini, mambo mengi, so tukaangalia hapa tukiweka kitu supu kitaenda. Ndio maana ngoma ya supu tuliandika.
Ina maana kwa njia nyingine ni kwamba madikodiko yale ya sikukuu ndio imesababisha.
Yeah, so unajua kwenye Januari mwaka mpya huwa kuna vibe kubwa sana, watu wanapiga supu sana, kunywa supu kongoro nini. Watu wanakunywa supu sana kwa kwenye ulaji wa mwaka mpya tuko na tufanye kitu kama vibe ama piano nini, alafu tukipe title supu. Enjoy sasa.
Kwa nini hamkuandika nyama pale? Maana nyama zinaliwa sana kipindi cha sikukuu.
Unajua kwenye supu inakuwa inamaanisha Kwenye verse hatukusema kwamba supu. So unakunywa supu afu unakunywa supu dagaa, dagaa ndugu.
Au supu tembele.
Hamna. Kwa hiyo kuna supu ambayo ukiona supu, ukisikia jina supu kwenye nyimbo kama zile inaonyesha ni supu gani. Nafikiri hata cover ilionyesha. Tuposti audio afu cover ilikuwa ni supu ya kuku pale nini. Paja nini. Kwa hiyo ilikuwa ni supu ya nyama in short. Sasa ni nyama gani mbona unatumia supu gani? Ni wewe sasa.
Sawa, miondoko zaidi ambao watu wamezoea ni kwamba wamezoea kuona Vibration wanafanya miondoko ambayo iko tofauti kidogo na wasanii wa hapa. Hivi kwa nini kwenye lugha ya asili huwaga mzingatii sana?
Nafikiri kwenye lugha ya asili hatuzingatii kwa sababu Vibration tuna mziki wetu. Yaani tuna ladha yetu in short. Kwa sababu like nani zamani hapo tuwaga tunasema Vibration to the world. Yani like kwenye Vibration to the world kuna ladha ya Vibration. Okay, ukisema Vibration to the world sidhani kama mimi tunaweza kuimba Kibembe lakini sio sana, yani sio sana. Nafikiri ngoma moja tu tena Shaga ndo ashaga kuimba nani. Kanusu, yani nusu kidogo. Nusu kidogo, lakini waga hatuzingatii sana nani. Yeah.
Hivi ni kwa upande wa kushindwa kukubali mila au tuseme kukubali lugha ya nyumbani ndio maana mnaimba ya kimataifa? Maana mara nyingi mnazoeleka kusikika kwamba kuna Kilugha pale, yani kuna Kiswahili na Kiingereza. Kiasili kama vile hamzingatii sana. Inakuwaga ni sababu ya kwamba uwaga mkubali sana mambo ya huku kwetu, yani ina maana kiasili.
Si tunakubali ila tunaangalia dunia inaenda wapi. Kwa tukisema eti wewe ndo useme niimbe Kibembe eti nitambulishe Kibembe duniani To the world.
Iende to the world.
Wakati pale pale Kongo nyumbani, afu hakuna hata lugha moja ambayo tuseme hii hapa ipo duniani sana. Sasa wewe Bembe upeleke duniani bro. Diamond mwenyewe kwenye Komasava ametumia kitu kama kile ili kumpushi. Ngoma nzima kuimba Swahili. Si ndio Diamond? Na lugha ya Kiswahili ndio ipo sana hapa Afrika. Lakini sasa ametumia nani lugha tofauti tofauti kwa sababu zile lugha ndio ambazo zinaongeleka duniani sana. Kwa hiyo tukisema ili mziki wako uende duniani, yani tukisema upeleke Vibration to the world, unaweza ukachanga na Kiswahili na Kiingereza. Yani English ni lugha ambayo lazima itapeleka mziki wako mapema sana duniani. So naelewa kitu.
Hivi kwa mtu ambaye anataka afahamu, maana umezungumzia kwamba bwana Kiingereza ndo kinaenda kiulimwengu. Kwa mtu mwingine ambaye anataka afahamu, hivi Vibration kweli kwenye lugha mna fiti kweli, mnakaa vizuri?
Sisi tunafanya muziki, yani sisi tunafanya muziki kufuatana na nani, tunalenga kitu ambacho kipo mbele. Oh, kwenye kulenga kitu kwa mbele utalenga kufuatana na lugha. Unaelewa? Ukisema mfano tuende kwenye bembe, tuweke bembe kwenye ngoma zetu. Utalenga na bembe zitaishia hapa kambini, sio Tanzania. Kambini zitafika Kongo sana sasa, unaona? Kwa hiyo sisi hatulengi hivyo, sisi tunalenga sana. Maybe hata ningekuwa najua Kinaija, mimi naweka mzee. Naweka Naija kwa sababu nalenga ifike mbali. So unaona, ukifanya Naija, maybe itatokea mtu pita nini, wamtagi, apita pita. Dogo Mnaija nani huyu? Anafuatilia dogo Mtanzania mama. Dogo Mbembe. Dogo vipi? Kwa hiyo kwenye kufanya hivyo tunalenga, hatuwezi kufanya bembe sana. Naona kuna compare hapo, kuna Vibration to the world na bembe to the world. Kwa nini Vibration tusiweke Vibration afu tena tunamalizia na bembe? Kwa Vibration to the world, bembe to the world. Kwa hapa kuna muziki aina mbili. Vibration to the world na bembe to the world.
Okay.
Vibration sisi wenyewe, unaelewa? Bembe to the world ndio wamejaa wengi, nafikiri unajua. Alafu kuna CO wao. So
Si wao anaitwa nani?
amna, kuna CO wao bembe to the world, nafikiri unampata.
Mimi simjui, labda uambie watazamaji
Unampata. Basi wanamjua. Kitu kama hicho mzee. Sisi tunalenga mbali mzee wangu.
Okay.
Ya, tunafanya hivyo ndio maana kwenye ngoma zetu waga ukosi English. Ya, ukosi English. Swahili tunagusa Swahili. Swahili ipo sana. Sio kama bembe, Swahili ipo sana. Japokuwa hivyo tu. Kwa hiyo tunagusa Swahili, tunagusa na English sana kabisa. Ehe.
Hivi kwa upande wa Kiingereza nani Vibration kweli ni kwamba Kiingereza ni kingi kweli tunakisikia kwenye nyimbo, lakini kwenye uongeaji kipo sana.
Kwenye ongeaji sio sana. Sisi ni wajuaji. Sisi tunatumia akili sana kwenye kufanya kazi. Akili ni nyingi sana mzee. So nafikiri akili ni nyingi sana. Kwa hiyo tunafanya akili kubwa kuandika nyimbo.
Ina maana
So kwamba eti dogo mbona mimi hivi?
Hivi nikimtesti afu niongee naye English ataweza udogo?
Au amesoma nini?
So hivyo ndugu yangu, so hivyo. Yeah.
Hivi kati yenu wote wawili ina maana kwamba Kiingereza ni kigumu, sema tu ka ujanja ujanja nini application zinafanya kazi.
Sema sio application, ukisema utumie muziki kwenye nani application kwenye muziki utaharibu. Utajikuta verses zinaenda hivi, lakini wakati tunatumia tu ujanja fulani ambao si hatuwezi waambia watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni siri. Ila ni so waongeaji sana, sio waongeaji kifupi. Sio waongeaji wa English, no.
Hivi ni kitu gani ambacho mtu mwingine labda unaweza ukamwambia kwa huo ujanja wenu ambao mnatumia lugha za kigeni kwenye nyimbo zenu, ambao yeye anaweza akatumia pia na aone ni njia rahisi?
Mimi sidhani kama hata kama nimwambie hivyo, sidhani kama ataelewa kwa sababu ni ngumu, inaomba akili sana, inaomba akili sana kwa sababu imagine wewe kitu Kiswahili, si unaona uandikaji wetu melody, waga tunahakikisha tukiimba melody. Mimi naweza kuplay melody yangu nasema huyu hapa ni Mnigeria.
Okay.
Serious nakwambia. Yaani kuplay melody yangu. Sasa naangalia melody yangu isipoteze ladha ya nani ya kile kitu ya ile melody. Yaani natafuta neno ambayo isipoteze ladha ya ile melody. Kwanza.
Okay. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho waga mnakiandaa. Lakini licha ya hapo elimu hakuna.
Hapana. Hapana kabisa.
Neno gani ambalo mlishawahi kulichukua alafu mkaa mpo studio alafu ikawa ni changizo moja ya maproducer ambao waliwahi kuwachangiza kwamba atoa hilo bana, weka hili? Ni neno gani kwenye baadhi ya kazi zenu ambazo waga mnafanya?
Sisi ni nyimbo nyingi sana. So unajua kwenye kazi huwezi kufanya kazi afu 100% ukawa una appreciate peke yako. Sio hapa naweka hata mtu aseme nini eti haijakaa, sikubali. Kwa kwenye kazi ukiwa studio unaangalia, unaweka vocal, unasogea toka hata kwa mbele kidogo unasikiza, ah, hivi vipi? Masala vipi kimekaa au vipi sasa? Hamna bado mzee. Fanya kama hivi, change kama neno, weka hivi, malizia hivi. Kwa hiyo utasikiza kazi ikiwa sio sahihi kwako unasikia huyu jamaa mbona kama hapana. Sema hapana ndugu yangu. Kwa hiyo appreciate kitu hata producer aseme utakubali kama kipo sahihi sana. Unaelewa? So mtu ni mtu, unasikiza mwanangu fanya hivi, ili anakushawishi, anakushauri tu apate sifa, vibration iko mahali fulani, ile supu ile kalika kulukumande neno yangu ile mzee. Nimefanya kizo. Kwenye ku appreciate kazi tunaangalia kwanza mtu anataka nini. Kweli ipo sahihi kwenye kusema hivi. Unaona bana? Kwa hiyo tunakubali kile ambacho tunaonyesha hapa kweli jambo ipo sahihi. Kweli idea kubwa. Tuna appreciate, tunaweka. Kwa sisi tunachukua kitu ambacho kipo sahihi, tunakubali mashauri sana. So mtu anakaa studio, mshauri mwanangu, hii bado hajakaa. Kisa ni underground, kisa ni mtu ambaye haimbi. Ni mtu amepita tu kuja kuangalia studio nini, amekushauri, ah, udogo fala, siwezi kubali. Hapana, tunakubali kitu kizuri mzee. Yeah.
Hivi mara nyingi mkiwa kwamba mtu ametoa neno fulani, ametoa neno kwamba bwana weka na haka kanakaa, maana hao watu waga ni wengi kule studio, weka na haka kanakaa, waga mnamuulizaga maana, ijapokuwa anaweka lakini kanamaanisha nini haka, maana labda kanaweza akawa nje na idea.
Yeah, tunauliza. Kama hujaelewa utauliza. Na kama anasema afu unakielewa moja kwa moja, unaweka moja kwa moja. Anasema mwanangu kama hivi, kama kitu afu unaweka. So unasikia afu hujaelewa wa vipi? Mbona kama idea ikoje? So kuna kwenye nyimbo moja. Hapa kodi hata wasanii wasikie hivyo. Kuna nyimbo, kuna idea ya title ya nyimbo. Title. Maybe kama supu vile. Supu ni title ya nyimbo nzima. Alafu kuna idea ya verse. Yaani kwa nyimbo moja kuna idea mbili hata tatu. Kuna idea ya title ya nyimbo, alafu kuna idea ya verse. Kwa hiyo unaweza kusikia nyimbo inaitwa supu alafu verse ikawa tofauti. Alafu tena ikamaanisha supu vile vile. Unaelewa? Ikawa idea tofauti alafu tena ikamaanisha supu. Kwa hiyo hapo mtu anatumia akili kubwa sana. Unaweza kuona verse ya kwanza inamaanisha ni supu, au verse ya pili ikamaanisha idea tofauti, lakini yote zinalenga supu. Idea zikawa tofauti, verse ya kwanza na pili tofauti verse, yaani tofauti idea. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, kwa hiyo lazima tumuelekeze. Hii iko hivi, nipe idea ulimaanishaje? Tu appreciate ya.
Na ndio maana waga mnatuchanganya sana kwenye kusikiliza. Maana ukisikiliza hivi mbona mtu anaimba majonzi lakini akakaandika pale sijui ni wa kwangu, inakuwaje?
Yeah, ndio hivyo kwenye kazi.
So kwenye kazi tunatumia akili kubwa ndugu yangu.
Na vipi kwenye upande wa kupewa zile au tuseme kwamba mtu kuchangiza maneno kwenye kazi zenu? Lishawahi kutokea moja ya changamoto kubwa baada ya wewe kupewa hayo maneno afu ikatokea kitaani kuona mwana anaanza kuzungumza vingi?
Hamna, ndio maana nimesema kuna watu ambao utawakubali kufuatana na mazingira. Kuna watu ambao wanafika studio tu sasa mimi nitafute neno. Yaani anajikaza mpaka apate neno, atoe pale tu ili akubalike mtani aseme. Kuna watu ambao wanaweza kusikiliza huyu hivi au hapana. Ushaona? Kwa hiyo wapo sana. Ila sijakutana na kipengele kama hicho. Mtu kunipatia kitu alafu akasema mtaani, sijawahi kusikia hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho Vibration kama Vibration inaweza ikafanya kwenye industry hapa kwetu nyumbani ambayo kwa msanii wowote yule ambaye anafanya kazi hapa hawezi akakifanya na mpaka gisa anaweza akamaliza career yake ya muziki?
Kwanza kufanya ni tuseme ni mziki. Tuseme ni mziki kwa sababu bro tusidanganyani, si waga yani labda wasanii nafikiri ni wasanii wachache ambao washa kutukuta studio. Bro ukikuta studio sema hawa jamaa vipi? Wao wanavuta bangi au inakuaje? Kwanza waga tunazingatia vibe, waga tupo serious na kazi. Yeah. Na isitoshi kwenye video bro. Etolo mwenyewe alizungumza, hajawahi kuona wasanii kwenye serious, yani kwenye serious wa kazi kama sisi alizungumza. Kwa tuseme mziki mzima tuje tutange kwanza video au audio, sidhani. Sema kuna vingine vitu vinachangiza tu, lakini sidhani. Sidhani kwa sababu sisi tunaweza kuimba mziki wowote ule duniani ambao unafanyika duniani, kwanza Kihindi, kinini, tunaweza kaimba mziki wowote ule. Yeah. Tunaweza yani tunaweza kushuti namna yoyote ile, kushuti. Kwa tunaweza kufanya vitu ambavyo haviwezi, na ndio kwa maana tunaweza kufanya video ambayo sasa hivi sijaona nani video kubwa kama Supu sasa hivi. Na tena sisi wenyewe ndio tutaipindua ile video. Watu wazungumza yeye nitapindua video. Hauwezi pindua video ya Supu bro.
Lakini kuna ngoma zingine ambazo wengine wanatoa lakini zinaonekana labda
Zinaonekana, lakini bro Supu bro. Uplay video ya Supu na hizo sasa sisi wenyewe ndio tutapindua tena. Kwa sababu tuanze tu mwanzo wa video zetu, kwanza level nini, uje angalie tu, uangalie namna ambavyo tunavyoshoot ni tofauti. Tofauti sana.
Kwa upande wa wengine wanasema kwamba budget huwa ni kubwa kwenye nyimbo zao. Hii na kwenu pia huwaga mna budget kubwa kwenye kuandaa zile ngoma?
Inawezekana budget ikawa kubwa lakini serious pia. Mi kuna wasanii fulani ambao washa kuniambia kuna video fulani wakaniambia eti hii video yetu tumegharimu milioni 2, lakini kuja kuangalia hiyo video ya milioni 2 bro ni loko sana. Loko sana. Unaweza ka budget lakini sasa mpangilio wa kubudget vitu vyako sasa viende sambamba na vile ambavyo mmepanga kwa tofauti sasa. Sasa huwa sisi tunazingatia hivyo yani. Tusipoteze yani kupoteza quality ya video ndio tutakaaje sisi.
Hivi kuna nani wale mnaitaga nini wale mashuta ambao uoga mshawahi kushutigi nao alafu mkawaambia kwamba hiyo video hatuwezi tukaposti maana ipo vibaya?
Hapana, hatuja kufanya hivyo. Zote waga tuna appreciate kwa sababu inaweza kuwa chini sana, hatujapenda sisi, lakini mazingira nayo, mazingira inaturuhusu tufanye hivyo kwa sababu mazingira, lakini video zote waga ni nzuri tu. Ni nzuri.
Sawa. Kwa upande wa Vibration kwa ujumla, kuna wasanii ambao hamwezi mkafanya nao kazi kufuatana na jinsi wanavyofanya na nyie mnaona kwamba bwana hawa bwana lazima kuwe mipaka. So unajua kuna wale wengine unakuta ni msanii ndio anasikika, lakini mkimwangalia tu mnasema huyu hata aje na bilioni hatuwezi tukafanya naye kazi. Wapo hao wasanii?
Sisi kwenye kufanya collaboration inategemeana. So kuna kucollaborate na kucollabisha. So, sisi mtu akituomba collab tunafanya kazi, ila inategemeana sasa. Unajua kuna mtu ambaye unamwambia bana, kuna watu ambao wanaweza kufanya collaboration haijalishi ameleta shilingi ngapi, lakini ukasikia ni kama sasa anakuharibia kitu yani. Ushaona? Anakutesa kwenye nyimbo. Yaani anaandika ni mtu ambaye sijui kama amekuja wapi, sijui alikuwa mchezaji wa mpira, amekuja tu ghafla ghafla hivi amecheza ameingia studio.
Kuna watu ambao wanasumbuana. Sio kama ana hela. Mbona kuna collab ambayo anaweza kufanya bila hela mzee. Tuna bless tu niko zangu studio nasikia. Ya, ngoma ya nani ndugu yangu? Mbona kama kali? Acha niweke vocal afuta mpigie huyo jamaa. Naweka vocal. Sijui kama ni nani, kama underground kiasi gani kama mimi naweka vocal. Yaani bure bure tunapita. So kwenye collab ni hivyo, ila collaboration za hapa nafikiri tulishamalizaga collab za hapa. Tulifanya na Mbuzi, tulifanya na Stasha, Obio, tulifanya nani tena? Tulifanya nani? Nafikiri ni hao. Kwa hiyo collaborations hapa ziliishia pale. Sisi collabisha, kuna collaborate mtu hapa tushamaliza. Hatuwezi tena kupokea collab kusema kwamba tu collaborate msanii yote hapa kama kwetu. Yeyote yule ambaye unamfahamu hatuwezi. Ila kukolabishwa, kuomba collab na mtu wa hapa, tunamsikiliza, tunafanya collab vizuri. Ila inategemeana kama nilivyokuambia nyuma, inategemeana. Nasikiliza huyu jamaa anafanya kweli au tu amekuja kuja tu hivi.
Kuja kimaandazi.
Mzee, so kuna watu wanategemea kwanza hapa, wanaandikiwa nyimbo kwanza. Kuna watu wanakuja hata hawajawahi kwenda studio na hata collaboration. Ushaona? Ya, kuna watu wanaamini hivyo sana kufanya collab ndio kupush kazi, hapana. Fanya kwanza peke yako, watu kwanza kuone. Ukiomba collab jamaa ambao unamuomba, akasema huyu dogo anajuaga, utafanya kazi. Ushaona hicho kitu? Kwa hiyo kwanza inategemeana ndugu yangu. Ya, zinategemeana sana.
Sawa. Ipi collab ambayo mlishawahi kuifanya mpaka mkatamani ya kwamba hii bwana tungefuta, maana tunaona kwamba vile tunaenda kuaibika au haijatupendeza wenyewe? Ipo hiyo collab katika hizo collab ambazo mshawahi kufanya?
Hamna collab zipo ambazo tulifanya, ila hakuna collab ambayo tunajilaumu kusema kwamba hii hapa collab nifanye mistake sana. So hii ningefuta, hapana. So tulifanya kazi, tuliomba collab sisi wenyewe. Tunaona tumeomba collab tukafanya, ambazo zimebahatika kufanya video tufanya video, ambazo zikubahatika tukaacha, maisha yakaenda. Ila tukapiga lock, funga geti pale, ndio mwisho wa kufanya collab na msanii yote hapa kwetu. Haijalishi ni nani, tumepiga lock. Yeah.
Nafikiri ya kwamba mtu akiweka mipaka ya kitu ina maana kuna kitu ambacho alikuja kukiona. Kwa upande wa Shoba mwenyewe, kuna kipi ambacho kimesababisha mpaka muweke ile fence kubwa ambao ipo kama ukuta wa nini huko, mpaka mseme kwamba bwana hapa kufanya collab na mtu mwingine labda haiwezekani, labda sisi tuombe wenyewe? Hiyo kuna kitu ambacho kiliwatokea mpaka mkafikia hapo?
Hapana, kwa mtazamo wa Fasta Fasta kuna issue hapo nyuma waga zilitokea sana kwa wasanii wengi. Sema huyu jamaa mimi ndo nimemtoa, unajua kusikia hizo neno? Ah, yaani hizo issue walizifanya sana huko nyuma, unakuta wewe msanii collaboration unasema eti umemtoa msanii vipi? Eti mimi nimekutoa mimi. Sasa huu ni ushamba au vipi? Ni kutokujua muziki au inakuwaje? Eti mimi nimekutoa, unanifanya hivi. Msanii mwenyewe huwaga anajitoa peke yake kwa sababu kufuatana na anachokiimba. Nafikiri kuna nani fulani waga nilionaga kama Obi amezungumza amemtoa Gaspar. Obi anaweza kumtoa Gaspar. Yeah.
Lakini alizungumza na yalisikika.
Yaani ndo sasa tuseme huo tuseme tu sijui ni kutokufahamu muziki. Collaboration tuseme hivi Obi ana muziki gani? Yaani ngoma yake kubwa sana ni ngoma gani? Tofauti tu.
Zipo, lakini zipo zile.
Kubwa yani kubwa. Kubwa yani.
Haipo lakini.
Ipo lakini sana nakwambia hiyo gani sasa ndio itaje kama utamkuta gas pamoja ndani.
Yaani utajikuta sasa yeye Gaspar bila ile nani, bila ile remix labda ile ngoma angeenda sasa. Sasa ndio unakuja kuniambia eti huo msanii huo ndio umemtoa. Kwa hizo issue tukaona hapana, hao jamaa ndio waga ni issue zao sana. Tuka nani, na ndio maana yaani ukiangalia kwenye vibrations utakuta high level iko pale bro. Sasa high level. Hautazungumza chochote eti mimi umenitoa mimi, no, hapana. Nimetoka mimi mwenyewe, nimepambana, japokuwa nimefanya collaboration lakini nimetoka mimi nimepambana mwenyewe. Zamani kuna watu walifanya collaboration na wasanii ambao walitrend hapa, wakina Emoda. Ilikuwa ni kidogo Emoda, sasa hao wasanii walitoka. Yaani usiamini sana kwenye kutoka eti collaboration itanitoa, hapana. Fanya
Lakini kuna baadhi ya wale ambao walisikika kupitia zile collaboration.
kusikika, kuna kusikika na kutoka sasa. Yaani ile kutambulika mbele ya watu ni msanii anafanya vizuri ni hivi na hivi. Kuna ile kusikika kwa sababu mle ndani ya ile collaboration kuna vocal ya msanii ambaye wanampenda. Ndio ilikuwa ni hivyo.
Lakini wale wasanii wote walipotea. Sasa hivi hawapo.
Na yale makundi mengi yamevunjika.
Yeah, iko hivyo. Yaani waliamini tu collaboration ndio inaweza kumtoa mtu. Iko hivyo. Na ndio maana sasa hivi sisi kufanya collaboration hakuna. Hakuna kabisa.
Nafikiri kwamba kuna ngoma ambazo zinatoka na pia mmezungumzia kwamba bwana kuna wasanii ambao hawapo vizuri kwenye upande wa nini wa kufanya kazi. Katika hizi collab ambazo mmezifanya, nafikiri kuna moja ya verse ambayo mliwahi kuidadisi mkasema kwamba kwenye collaboration nafikiri nyie ndio huwaga mnafanya nini? Ile mlisemaje ile kwamba nyie ndio mnaishika kamili.
Kwenye nini?
Kuna verse moja hivi ambayo mlisema kama collaboration huwaga mnaishika nyie, mnafanya nini?
Basi kama ni nyimbo gani?
Nafikiri ni ya kwenu, mkasema kwamba kila collab kama tunaishika sisi nini. Kumbuka vizuri, sema tu mnawekaga maunyama, sema mimi sijawahi kuimba ni.
Ya sema nyimbo ni nyingi sana afu kumbuka verse. Sometimes kumbuka verse, nyimbo ni nyingi ndugu yangu. Sisi tukifanya kazi nyimbo za zamani huko
Nasahau.
tunaachia mashabiki sasa wa enjoy.
Okay.
Tunadili na vitu vingine vya mbele ambavyo mashabiki watafurahi. Kwa hiyo sikumbuki kweli for sure.
Hivi kuna msanii ambao mlifanya naye collab alafu mkawa mnaona kwamba mbona mwana anaimba ambapo havimo, yani anaimba imba tu vya kwake vya kwake tu ambapo hata si wenyewe hatujategemea.
Ya kila msanii ambaye nitaimba naye mimi, kila msanii ambaye ataimba Vibration, waga naimba vya kwake kwake yeye. Kwa hiyo ni tofauti na Vibration. Ndio maana nasema Vibration to the world na Bembe to the world ndugu yangu. Kwa hiyo yote ambaye atafanya naye kazi, ataimba vya kwake yeye ambaye anajua yeye, vya kwake kwake, sio vya kwetu sisi. Sisi tuna vyetu.
Lakini ushauri mkubwa lazima upate kupitia wasanii wa Vibration.
Ushauri lazima ya inawezekana. Kama ni anakubali mashauri atashauriwa, atakubali. Kama ni mtu ambaye tunaona yuko sahihi, tunaona kitu kikali tumwachie, kitu kikali hicho tuache. Sio tunafanya unafiki, kitu kikali afu tunamshauri maana kufanya hivi toa. Afu kitu kikali hamna. Ngoma ni yetu sote, kwa tufanye ngoma iiti hiyo kali ndo lengo kubwa. Yeah.
Sawa, nafikiri kuna wale ambao wanazungumza bwana, kufanya kazi na Vibration kunaomba mikataba mingi, kunaomba mambo mengi, mzunguko ni mwingi, kuzingatia njuruku, yani pesa lazima ziwe nyingi zaidi. Hii kweli uoga ipo kwenye upande wenu au uoga mnaambiwa tu mwende mfanye kazi na msanii fulani tu, hiyo tumeshamalizana?
Hapana, lazima ongee na management. Ongee kila kitu. Kwa hiyo ukija hapa Vibrations seti ni mambo ni mengi sana no. Aba mengi uweke wewe, lakini kikubwa kwanza uzingatie idea. Yaani sisi kama unataka tuteke baba, tafuta ngoma yako wewe iandike tu kidogo afu nani brother na ngoma yangu nataka mweke verse kidogo hapo. Kusikia ngoma ameua dogo huyu. Hata hapa ikiweka hii dogo tu inampeleka hii. Kuna zile ngoma ukisema hii hapa niweke, haipeleki ule dogo, yani inakupeleka tena yani inafika time inakuwa ni ngoma yenu sasa. Kikubwa ni waga tunazingatia kweli kwenye malipo ipo, lazima tulipe. Tunafanya kazi na kuna uwekezaji, lazima tufanye hiyo mikataba ya hivyo, ongea na management ya kwetu, wamalizane, ndio tunafanya sisi kazi. Yeah.
Aliyakuwa kwamba mnafanya kazi na management, lakini kuwaga mna yale mapendekezo ambayo huwaga mnapendekeza kwa yule msimamizi kusema bwana, ijapokuwa tunafanya lakini huyu mtu bwana tunapomuona kama vile atatupoteza kwenye soko.
Wapo kuna zingine tulicancel za hapo zamani. Kuna zingine tulicancel, angalia huyu hapa. Mimi hapa ni msanii mbona tu anakuja kuja ni. Kuna zingine tunazikataa. Yeah.
Sawa. Bwana, tuimalize na hii pia ya mwisho. Kitu gani ambacho watazamaji wa WA pamoja na mashabiki zenu wa Vibration TV wategemee kwa kundi nzima Vibration kwa hapa hapa karibu?
Kwanza ni mawe, ni mawe, ni mawe ambayo imeshiba. Nikisema kushiba ameshiba kweli. Nasema hapa tunafikiri tumeweka hapo coming soon za ngoma mbili, Mama Ado na Angelina. Yeah, zipo coming soon. Sasa hivi yote tu ni kufanya challenge, mwenye challenge yake pale auwe Kinyamwezi. Yeah, na chupa zina mawe. Mawe yanakuja.
Yaani sasa hivi watoto watakuwa pigwa mawe, ni mawe, bro.
Sawa, basi wewe wadondoshee verse kidogo ili wapate kuelewa kwamba bwana mawe yapo kwa moja ya ngoma ambazo zipo. Ile ngoma ambayo unaikubali ya kwamba hii verse bwana nikimwimbia huyu lazima atadondosha comment ya kusema kwamba ninachokifanya ni kitu kikubwa afu ni kizuri ambacho kinakuja.
Ati niweze kutoa posa, nimempata awa huyu wangu wao, nimempata awa huyu wangu wao, Angelina mabebe, Angelina ni bebe. Ya, chupa inakuja hiyo. Chupa zipo nyingi tu zinakuja.
Inakuja na hisia.
Hizo ngoma zinatoka Sweet Tomato, ndio hizo ngoma.
Ngoja, kwa lugha nyingine Sweet Tomato inaitwaje?
Yaani ngoma za mapenzi mapenzi yani.
Okay. Alafu mnaimba na kimaaba sana.
Yeah. Yeah.
Hivi ngoja, hauwezi ukaimba kwa kukaza sauti mpaka ulegee ufanye maana.
Sema ngoma nayo kuna ngoma inaomba kukaza na nyingine inaomba hisia kwa. Hii hapa sio kama supu. Hapana, nakaza no hapana. Hii hapa natakiwa ulegee baba.
Sawa. Bwana tumalize huku kwa Siaga mwenyewe. Ipi siri kubwa ambayo unaweza ukawaambia kwa hizi ngoma mbili ambazo mnasema kwamba zipo mezani, hizi project ambazo mmesema kwamba zinatoka? Ile siri kubwa ambayo ukiona unasema kwamba hapa bwana nafikiri hakuna mwingine ambaye atapindua.
Cha kwanza ni uandishi. Ni uandishi. Unajua wapo sana ambao wanasema kwamba Vibration hawezi kufanya kazi kama za love nini. Wamezoea vibe vibe vibe. Nafikiri tushaambia sana sisi kila mziki, kila style ya mziki tunafanya. Wewe tupe singeli tunaua. Misili ya beat za Kinaija nani Afrobeat Niger, beat za wapi India. India wana beat zao special tunaua. Sisi tunaua mzee. Kwa hiyo sisi hizi ngoma mbili ni ngoma ambazo tumekuja ngoma za love. Wale ambao wanatakiwa, wale ambao wana penzi jipya nini, wana mapenzi. So kutoswa. So mapenzi ya sio love ambayo wamekucheat hapana. Tunapenda kupendana, penzi jipya nini kitu kama hicho. Na wasanii wengine ambao washafanya kazi ambayo wamezoea mapenzi. Kwa watu ambao wamezoeleka na mapenzi hapa. Kwenye vibe jamaa hawezi. Sasa sisi kwenye love hatuwezi, tumewaletea ngoma za love. Sikize kazi, after tumefanya kitu ambacho ni tofauti na wale ambao washazoea kufanya love. Uandishi tofauti, melody tofauti, aina ya beat tofauti. Kwa hiyo short ni ladha ambayo ni tofauti na love ambayo wamezoea wao. Ni love original. Maybe wao walikuwa wanafanya so original, ni original. Na mapiano, unajua mapiano original. South original, Niger original. Love original mzee wangu. Sisi
Na hapo wanasubiri Kihindi original.
Kihindi original. Kipo, so nafiki kipo ndugu yangu. Kipo ndani.
Kinakuja.
Kipo ndani kwenye simu. So kipo kwenye diski, mawe. Kwa hiyo kifupi wasubiri, nafikiri ni wiki hii Jumamosi tunacheza ngoma mbili. Tunaachia lyrics kabisa yani. Alafu tutaangalia mazingira ya video. Yeah.
Sawa, basi wage na kitu kidogo ambacho unaweza ukawaambia bwana, hichi pia ni mchango ambao nimeufanya kwa ukubwa zaidi, kidogo ya pesi nini, wapate kuelewa kwamba kweli Siaga mpaka aje kusema Kihindi kipo, ina maana kweli ametufikisha mahali pake.
So kama sifa Queen Mama King ndo namuita. Yeah, my sweetie sweetie girl, pretty pretty mpenzi, sioni kama yeye ana misifa, akiona watu jindo ananishika. Yeah. Mami water, you give me five, ebelebe my only one, mama sita, señorita. Yeah. Hiyo hapo inaitwa Mama Do. Kwa hiyo kuna Mama Do na kuna Angelina. Yeah, Mama Do naambiwa Mama Do, Mama Do, Mama Do, Mama Do. Yeah, you my final, you my final. Yeah, Mama Do. Yeah.
Afu midundo fulani.
Yeah, kitu kama hicho ni beat ambayo ni tofauti na ambayo wamezoea watu. Tunafanya live original. Sisi tunafanya kitu original. Kama kuna wasanii ambao wako hapa kwetu waga wanasimamia kwenye muziki wao special ambao ni mfano Singeli kama D-Voice. Eti mimi ni Singeli Singeli. Hapa kwetu.
Singeli singeli. Afu anasema mimi hakuna msanii ambaye anaweza kufanya kazi kama yangu wa singeli afu afanye kama mimi. Utaomba collab na Vibration, tunakufinya kwenye singeli yako. Ushaona? Wewe kama mtu ambaye umezoea kwenye ngoma za love, tupe collab uone mzee, tunakukanyaga. Hasa kwenye mapiano kivuruge. So tunakanyaga kivuruge, so
Hatari.
noma mzee, kitu kama hicho. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.
Bwana, nafikiri ya kwamba Vibration bwana wanasema chopa zipo, lakini mimi Suma Kimwanya naweza nikasema kwamba kwa kubwa zaidi fanya kuweka comment ili tupate kuelewa kwamba pia na Kihindi mtakipokea. Naweza ikasema bwana, tumezungumza mengi na kuna mengi ambao wamezungumza kiupande wa kazi na upande wa changamoto zile za hapa na pale na mizunguko, lakini kwa ukubwa zaidi naweza nikakwambia tu comment yako itatisha sana, maana wana wapo kwa ajili yenu mashabiki. Na sisi kama WATV tunahakikisha kutembelea kila sehemu ambayo inafiti kwa wewe ili upate zile update kwa uhakika zaidi. So unaweza nikakwambia tutakutana tu kwa wakati mwingine. Asante.